Sikilize vizuri na tuelewane vizuri. Maelekezo ya serikali kupitia viongozi wakuu wa serikali yalitaka, na hapa mnisikilize vizuri, zihamishwe fedha ambazo zilikuwa zinapelekwa baraza la wafugaji na hatimaye ziwafikie nyie wakazi wenyeji ili mtekeleze miradi mbalimbali. Yalitaka hivyo, si ndio? Lakini serikali ikasema sasa fedha hizo zisipite baraza la wafugaji, zipite halmashauri ndo ziwarudie wenyeji. Halijavunjwa, liko pale kisheria. Tunaelewana? Lipo na kazi yake au kazi zake au majukumu yapo. Na katika hizi fedha, kwa mfano niwaambie, katika hizi fedha hakuna fedha itakayokwenda nje ya tarafa ya Ngorongoro. Hakuna fedha itakayokwenda kutumika na watu ambao sio wenyeji wa tarafa hii, sio wenyeji wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Hakuna hata senti hii, kwa sababu sasa hata ofisi ya kuratibu masuala ya huku kuhusu hizo fedha iko hapo pale pale zilipo ofisi za baraza la wafugaji, wala haiko Loliondo. Sasa wewe unakuja Loliondo kufanya nini? Jamani, nasema muelewe vizuri jambo hili. Wewe unakuja Loliondo kufanya nini? Kufuatilia nini? Miradi mnayotakiwa kutekeleza, si ndio? Mnaibua wenyewe huku kwenye vijiji vyenu, na iko kamati ambayo ndani yake kuna watu wa mamlaka, kuna watu wa baraza na kuna watu wa halmashauri, ndio wanapita huku. Kazi ya mkurugenzi ni kusaini tu fedha basi. Lakini kama kuna jambo lolote alikwenda sawa, madiwani wapo, watamuuliza mkurugenzi, watamuuliza mwenyekiti wa kamati wa mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii, mwenyekiti wa kamati ya fedha. Hizi fedha zilikuwa ziende Mokilal, ziko wapi? Zimekwama wapi? Na kwa nini hazijafika? Sasa mimi niwatoeni wasiwasi, hilo zoezi mpaka serikali inaamua hivi linaongeza uwazi kwenye matumizi ya fedha zenu. Hapa hapa mtajifanya watu wanajua sana, wanatetea. Nikiwauliza bajeti ya baraza wanaanza kuuma meno. Hapa hamjui, mnajua. Leo hivi ni lazima bajeti mjue ni shilingi ngapi zinakuja Mokilal kwa ajili ya kitu gani. Na hiyo fedha sio kwamba halmashauri sasa ndio watakuwa wanalipa wakandarasi. Hakuna. Fedha itakwenda kuingizwa kwenye akaunti ya kijiji kama mnavyoingiziwa fedha za ujenzi wa madarasa. Tumeelewana hapo? Fedha inakuja kuingizwa. Yaani mkishakubaliana mmeibua miradi, si ndio? Na mtatumia mfumo mzuri sana wa fursa na vikwazo. Hivi hapa mnataka nini? Sema sisi tunataka josho hapa. Josho shilingi ngapi? Milioni 100 kulijenga, si ndio? Ile itajadiliwa pale. Kuna kamati imewekwa pale hifadhi. Ikishakubalika ndio fedha mkurugenzi anazitoa kuwapelekea wanakijiji wa Mokilal. Hiyo miradi mtatekeleza nyinyi wenyewe kwenye kamati zenu. Hawa wenye viti wa vijiji ndio mabosi sasa.
Lakini nyinyi mlikuwa mnaingia kwenye baraza la wafugaji, si wajumbe? Mtaendelea kuwa wajumbe, lakini kwenye hizi fedha nyinyi ndio mabosi, maana ndio unaletewa, lazima mdai. Sasa tatizo nyinyi liko wapi bwana? Sasa tumewaambia hapa, hilo jambo linaongeza uwazi, linaongeza umiliki wa wananchi kwenye miradi au zile fedha. Sasa mkaharibu nyinyi kwenye kijiji, maana mtaletewa. Hakuna hawa wazee wa mamlaka kwamba watakuja tena kuanza kujenga josho hapo, hakuna. Mtajenga wenyewe, mkiharibu haribuni wenyewe na mlaumiane wenyewe. Sasa niwaambie kitu ambacho kimetokea. Fedha ambazo mwanzo zilizoelekezwa na serikali zipitie halmashauri ni fedha za miradi na za elimu ambazo zilikuwa zinapelekwa baraza la wafugaji, lakini baadaye serikali na kupitia kwa waziri wa maliasili akasema hapana, sio za elimu tu wala sio za miradi tu, nataka fedha zote zinazoitwa za maendeleo ya jamii kwenye sekta zote, si ndio, ziende huko. Sasa ninyi mlikuwa mnasikia hata pale Olduvai waliyekuja na hapa mlisema kwamba mamlaka inatenga bilioni 8.5, si ndio, kwa ajili ya maendeleo ya jamii, si mmesikia hiyo? Halafu mkawa mnasema ziko wapi, si ndio? Maendeleo yenyewe yanayotajwa yako wapi? Sasa mmetoa kilio, si ndio? Serikali inasema lakini mbona kweli fedha zinatengwa, hawa bado wanalalamika, kuna nini hapa? Uchunguzi umefanyika kwa miaka hii kuangalia hata hizo fedha zinazokuja baraza zinakwenda kule vioja, ikaangaliwa, je, zile fedha zinazobaki kwenye idara ya maendeleo ya jamii pale mamlaka kweli zinaenda kwenye jamii? Vioja. Ndio maana mkasema bilioni 8.5 ziko wapi? Na makamu wa rais aliwauliza Mama Samia, bajeti ya wilaya hii haifiki bilioni 8 wilaya mzima, ninyi mnatenga bilioni 8.5, mbona hatuoni? Kila siku hatuna maji, hatuna josho, hatuna hiki, hatuna hiki, mara chakula kitoshi, kuna nini hapa? Sasa mimi niwaambie, nakwenda na mabadiliko. Ikishaona hili jambo hapa linaleta, wanaboresha. Sasa tusiwe na wasiwasi, hebu tuone mfumo huo, si ndio? Ukishindwa tuseme, ndio maana yake. Maana mimi siwezi kusimama hapa leo nikajiapiza nikatoa viapo kwamba kila kitu kitakwenda vizuri. Ila mimi nawaambia mfumo ambao serikali umeuweka na vizuizi ambavyo imeweka na miundombinu na mifumo iliyoweka, inategemea sasa wananchi watajua zaidi fedha zinazotengwa kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya hifadhi kwa ajili ya kuwaendeleza wenyeji. Ninyi wenyewe mtasema zimewaendeleza au hazijawaendeleza.
Kwa jina naitwa Marco Lekeni Toima, ni mwenyeji wa kata ya Ngorongoro, kijiji cha Mokilala. Binafsi kuhusiana na hili swala la fedha za maendeleo ya jamii kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwenda halmashauri, binafsi mapema nilivyopokea ni tofauti na hivyo ambavyo Mheshimiwa DC alikuja kutoa maelezo kwamba lengo na nia ya serikali ni njema, na kwa sababu tuna imani kubwa sana na serikali yetu, kwa kweli nina imani kwamba fedha hizi zitapata usimamizi mzuri, ili mradi kwamba lengo liwe ni lile lile la kutuhudumia sisi wananchi wa Wa tarafa ya Ngorongoro ambao hatujishughulishi na masuala mengine kama kilimo na kwamba ni jambo jema na ni maamuzi yenye busara, na mimi binafsi na naamini kwamba wananchi wengine jambo hili wamelipokea kwa uzuri kabisa. Ni kwa mitazamo chanya. Ninaamini kabisa kwamba fedha hizi zitakwenda kutusaidia sisi wananchi wa tarafa ya Ngorongoro, maadam tu miradi tunazibua wenyewe na usimamizi utakuwa ni mzuri, kwa sababu lengo ni kwamba fedha hizi zitusaidie sisi. Kwa hiyo binafsi na naamini ndivyo ambavyo hata wengine wameyapokea kwamba nimependa huu utaratibu ambao hela zinakuja moja kwa moja kutugusa. Sasa hivi tumepata majibu, na kwa kweli kwa jinsi ambavyo Mheshimiwa DC alielezea, kwa kweli nimependa.